Siku nyingine tumekutana tena katika dondoo za Nyika Time. Fuatilia dondoo mbalimbali za kimichezo kupitia mitandao yetu ya kijamii. Instagram ni Nyika Times, kule Facebook na YouTube ni Tanzania Initiative. Andika au soma vitabu katika app ya Kalipa. Mimi naitwa Magdalena Festo, karibu. Na leo tuko na mwendelezo wa michezo ya farasi. Leo tuangalie aina kuu tatu za michezo hii. Aina ya kwanza ni dressage. Haya ni mashindano ya wapanda farasi na farasi ambapo hufanya mbio kipekee kwa utaratibu maalum huku lengo ni kuonyesha uwezo wa farasi. Aina ya pili ni show jumping au kukua vikwazo. Haya ni mashindano ambayo wapanda farasi na farasi huruka vikwazo kadha kwa utaratibu na muda uliopangwa. Lengo ni kushinda vikwazo vyote kwa haraka zaidi. Aina ya tatu ya michezo hii ya farasi ni eventing. Inajumuisha dressage, show jumping na mbio za farasi nyikani. Wapanda farasi lazima wamalize matukio yote matatu kwa siku kadha ili kupata mshindi. Aina nyingine ya michezo ya farasi ni polo, hunter trial na kadhalika. Ujerumani ndio taifa bingwa katika michezo ya farasi kwenye Olimpiki, jumla akiwa na medali 25. Kwa leo naweka nukta, ila endelea kufuatilia dondoo zetu mbalimbali kupitia mitandao yetu ya kijamii. Instagram tunatumia jina Nyika Times, kule YouTube na Facebook Run Tanzania Initiative. Sasa unaweza kusoma vitabu na kuandika vitabu kupitia app ya Kalipa. Mimi naitwa Magdalena Festo, nikutakie Alhamisi njema.